Beza na walizani kuwa wewe mwanamke hutaweza kuongoza nchi yetu ya Tanzania. Kwa mawazo yao na fikira zao.
Naam, ninaripoti kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ikiwa ni siku maalum ya kupokea ndege kubwa ya mizigo Boeing 767-300, ndege ambayo imenunuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na kufanya idadi ya ndege kufikia 13, ambapo ndege 12 ndege za abiria na moja ni ndege ya mizigo ambayo imepokelewa leo hii katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hii ni NYTV.
Mama chapa kazi. Sisi Watanzania tunajitambua, tunajua wewe rais wetu bora wa Afrika. Tunakuombea kwa Mungu akupe afya njema wewe na familia yako, ili uweze kulisongesha gurudumu letu tuweze kusonga mbele zaidi.
Selebuka kwa pamoja, Watanzania sote ni ndugu, selebuka. Selebuka kwa pamoja, Wazanzibari sote ni ndugu, selebuka. Selebuka kwa pamoja, Watanzania sote ni ndugu, selebuka.
Wanawasili hivi sasa. Naomba tuwakaribishe kwa makofi mengi jamani.
Mama Samia, Samia, rais wetu. Mama Samia, Samia, kipenzi chetu. Wanamasa, weka bendera juu, weka bendera.
Weka bendera namna hii, peperusha bendera.
Weka bendera, weka bendera.
Peperusha bendera.
Weka tuweke twende sasa.
Peperusha vibendera.
Wakati
Peperusha vibendera.
Mjomba ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba tumpokee kwa makofi mengi na vigelegele, bendera zetu juu. Twende mjomba bendi.
Peperusha vibendera namna hii.
Tupeperushe, tupeperushe, tupeperushe.
Majaliwa, Majaliwa, ai baba. Mama Samia, Samia, ai mama. Mama Samia.
Naomba mjomba bendi, Dulla Makabila kwenye stage.
Twende.
Mjomba bendi, tunakuomba Dulla Makabila kwenye stage tuweze kumpokea Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dulla Makabila kwenye stage.
Haya, kwa heshima na taadhima pale tulipo, naomba tuinuke kwa heshima ya viongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mama Samia, Samia, rais wetu. Mama Samia, Samia, kipenzi chetu. Wanamasa, weka bendera juu, weka bendera.
Weka bendera namna hii, peperusha bendera.
Weka bendera, weka bendera.
Peperusha bendera.
Mama Samia, Samia, rais wetu. Mama Samia, Samia, kipenzi chetu.
Subiri kwanza. Asante Dulla. Tanzania oye!
Haya, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote mliopo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba sasa tujiandae kwa heshima ya wimbo wa taifa na ule wa Afrika ya Mashariki. Brass band.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi. Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, Mbunge, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Tunatambua viongozi wote mlioko, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na tumeahidi mimi na ndugu zangu wananchi hawa kwamba Dar es Salaam haitakuwa Mbarawa, pamoja na Mheshimiwa Waziri wangu ofisi yako Mheshimiwa Rais Angellah Kairuki ambaye ndiye mlezi wetu kwenye wizara hiyo. Naombeni mpigieni makofi sana kwa kazi kubwa ambazo wameendelea kuzifanya. Lakini Mheshimiwa Rais, nitakuwa ni mtovu wa nidhamu kama nisipoeleza changamoto za mkoa huu wa Dar es Salaam na namna wewe unavyoendelea kuzitatua katika huu mkoa wetu. Mheshimiwa Rais, hii mvua unayoiona hii huwa inaleta majanga makubwa sana. Maji yanatuama kila mahala, wananchi wanalia kila kona. Lakini wewe Mheshimiwa Rais, miezi michache iliyopita umeidhinisha.
Rais Samia kwa kutuheshimisha, asante. Ndiyo Tanzania tuliyoitamani, asante.
Asante Vyombo Band, naomba sasa tusimame wote, tusimame juu.
Zetu
Hiyo ndiyo Tanzania.
ya watu vina masimango.
Marubani watatu wanakuja kusalimiana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Asante Rais Samia kwa kutuheshimisha, asante.
na baada ya zoezi la kusalimiana, Injinia Ladislaus Matindi ana maelezo mafupi.
Ndiyo Tanzania tuliyoitamani, asante. Asante.
Asante, asante Moto Band, asante sana. Tunakukaribisha Injinia Ladislaus Matindi kwa maelezo mafupi. Karibu.
Hello. Mheshimiwa Rais, huyo rubani uliosalimiana naye anaitwa Captain Neema Swai, ni rubani wa kike kati ya marubani wetu 10, lakini pamoja na hilo ni rubani wa kwanza Mtanzania kuendesha ndege kubwa ya kiasi hicho. Kwa hiyo ni historia kwetu, na amefuatana na marubani wengine wawili kutoka Boeing ambao tutakuwa nao hapa. Waje mbele. Tutatoa maelezo. Mama naye anaitwa Captain Neema Swai, ni rubani wetu kati ya marubani 10 wa kike, lakini tunaweka historia pia leo kwamba anakuwa ni rubani wa kwanza kiongozi kwa ndege kubwa ya kiasi hicho. Hivyo tunampongeza sana Neema. Pamoja na yeye tuna marubani wawili kutoka Boeing, tuna wakaguzi wawili kutoka TCAA, lakini pia tuna mhandisi wetu ambao ndio wamehusika na kuleta ndege hiyo hapa Tanzania. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Baada ya Mheshimiwa Rais kupiga nao picha marubani hawa, viongozi wa kitaifa wanapiga picha, anayopiga picha sasa hivi Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekwisha pita, Rais wa Zanzibar amekwisha piga, na sasa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye anapiga hiyo picha. Asante. Mtendaji mkuu bado.
Yeah. Hii sasa ni picha maalum kabisa kati ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Captain Neema Swai, rubani kiongozi wa Shirika la Ndege la Tanzania. Historia kubwa inaandikwa hapa siku ya leo. Ndege ya kwanza ya mizigo inanunuliwa na rais wa kwanza mwanamke wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini inaletwa na rubani kiongozi wa kwanza mwanamke Tanzania. Tanzania oye!